Taifa la Tanzania, serikali, bunge na Chama cha Mapinduzi kwa pamoja vimepatwa na mshtuko mkubwa sana baada ya taarifa za kushtua za kifo cha kiongozi mkubwa na mzoefu serikali Mzee William Lukuvi. Rais Samia Suluhu Hassan kwa majonzi makubwa ameonyesha machozi na kusikitishwa kwake na kifo hichi kizito kwa taifa la Tanzania. Maneno rest in peace na picha zake ndizo zilizosambaa zikipostiwa na kila mmoja wakiwa bado hawajaamini kama ni kweli Lukuvi amefariki dunia. Sababu ya kifo chake na mengineyo pia utayapata hapa MSETO Media. Lakini kikubwa ni kusii ubonyeze maneno subscribe kisha alama ya kengele. Taarifa ni kwamba kiongozi mkubwa na aliyekuwa waziri kwa muda mrefu William Lukuvi afariki dunia. Kifo chake kimethibitishwa na Rais Samia Suluhu, ambapo Ikulu imetoa taarifa inayosema: taarifa kwa umma. Taarifa ya kifo cha Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anasikitika kutangaza kifo cha Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi aliyekuwa waziri wa nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu wa Wenye Ulemavu na mbunge wa jimbo la Isimani, kilichotokea leo tarehe 25 Machi 2026 majira ya saa 1 asubuhi katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa mshtuko wa moyo. Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, familia, wananchi wa jimbo la Isimani, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa msiba huo. Mtazamaji wa Mseto Media, hiyo ndiyo taarifa toka Ikulu. Kwa wale wasiomjua kiundani, William Lukuvi alizaliwa Agasti 15 mwaka 1955. Amekuwa mbunge wa jimbo la Isimani toka mwaka 1995 mpaka alipofariki Machi 2026 akiwa mbunge kwa miaka 31. Pia amewahi kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, uratibu wa masuala ya Bunge 2010 mpaka 2015, waziri wa ardhi, nyumba na makazi 2015 mpaka 2022, na baadaye akawa mshauri mkuu wa rais na mahusiano ya kisiasa na jamii 2023 mpaka 2026. Amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 71, huku sababu ya kifo chake zikitajwa kuwa ni mshtuko wa moyo wa ghafla. Mseto Media tunaendelea kukuletea taarifa za kina na hatua kwa hatua kufuatia msiba huu mzito na mazishi yake. Mwenyezi Mungu ampumzishe pema peponi. Na hii ni Mseto Media na mimi ni Evelyn.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.